Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Safari January bana, leo tupo Banda Mbili. Tunakwenda kupiga story na wadau kuhusiana na issue ya madawa ya kulevya. Kila kitu chenye sababu, kumbuka pia kina athari, lakini pia kila kitu chenye athari kinaweza zikawa ni athari chanya au ni athari asi. Sasa leo tunakwenda kuzungumza na vijana, kina mama, wazee kuhusiana na swala la madawa ya kulevya. Nini hasa chanzo cha watu kutumia madawa ya kulevya, lakini athari zake ni zipi? Mimi naitwa Safari January, let's go tukaone maoni yao, wao wanasema nini kuhusiana na swala la madawa ya kulevya.
Mimi ni Mama Debora kutoka mtaa Banda Mbili. Nataka nianze athari ya madawa kulevya. Changamoto moja na vijana hata kufanya kazi. Pili, wanajiingiza kwenye udokozi. Tatu, yani wanakuwa kwenye magurupu magurupu magurupu, ndo athari zenyewe za madawa ya kulevya, ndo changamoto. Yaani ushauri wangu kwa vijana, madawa ya kulevya sio mazuri, wayaache, wachukulie, waende waangalie kwa jicho la tatu.
Kwa majina naitwa Bertino Francis Mushi, ni mkazi wa mtaa Banda Mbili. Sababu ambayo inapelekea mtu kuingia kwenye madawa ya kulevya ni mazingira ambayo mtu anazaliwa, ambapo anakuta wale kuna tayari waathirika ambao vijana wameshaathirika na madawa ya kulevya. Hiyo inapelekea na ushawishi au kujiingiza kwenye magrupu, kujichanganya nao, na then baada ya hapo anakuwa na yeye ni mwathirika zaidi. Moja ya athari ambazo zinaweza zikampata mtu ni akili kuruka. Mwingine inaweza ikapelekea kwenye magonjwa, kwa mfano saratani, mapafu, wizi, ulevi. Kitu ambacho mimi naweza nikashauri, naishauri kwanza serikali kuunda vitengo ambavyo vinaweza vikasababisha kuondoa yale madawa ya kulevya mtaani na kutoa semina kwa vijana kuhusu madawa ya kulevya.
Yaani chanzo mpaka kijana anatumia madawa kulevya, hii inasababishwa na magrupu na mchanganyo wa watu mbalimbali au na malezi sehemu anapokaa au anapokulia. Akuta kijana sehemu anapokuwa kuna hali mbaya au sehemu mbaya sana, kwa sababu ya uhuni na vitu mbalimbali kwa ajili ya ndio vinaweza kumsababisha kutumia vitu hivyo, na hicho kitu kinaweza kukamsababishia kifo kwa kujioverdose na yale madawa. Iko kitu kinachokumsababishia uwizi, aibe akiwa hana hela ili apate pesa ya kuweza kununua iko kidonge cha madawa. Iko kidonge unapotumia ai kinakuwa kinakupeleka, usipopata uko tayari kufanya kitu chochote kile ili uweze kupata hayo madawa kulevya. Na ili kukomesha na kusitisha kabisa hicho kitu ni sisi wananchi kushirikiana kwa pamoja na kwa umoja ili tupoteze kabisa na tupoteze kabisa huo unaliwa madawa kulevya.
Yes, I hope umejifunza kupitia wao, wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na athari, sababu, lakini kipi kifanyike juu ya serikali kuhusiana na vijana ambao tayari wamekwisha athirika na madawa ya kulevya. Mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea mada nyingine tena. Mimi naitwa Safari January na hii hapa ni Sajabe TV. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.